Tarehe 19 mwezi huu, ambapo ni kesho kutwa tu, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6:30 mchana, kutakuwa na mashindano ya Qur'ani tukufu. Ni yale mashindano makubwa kabisa, mashindano ya Afrika. Wageni mbalimbali tunawatarajia katika mashindano haya kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Tunatarajia kupokea wageni kutoka nchini Oman, tunatarajia kupokea wageni kutoka Dubai, kutoka Uingereza, kutoka Kenya na sehemu zote za East Africa. Lakini pia tuna kiongozi mkuu wa mawaziri kutoka nchini Saudi Arabia. Lakini pia wageni wote hao wataongozwa na mgeni adhimu, mgeni adimu, mgeni muhimu, mgeni mahiri kabisa, naye si mwingine ni rais wetu mpendwa wa awamu ya 5, Dr. John Pombe Magufuli. Dini nayo ni sehemu ya Tanzania na mashindano haya yanatangaza nchi yetu kweli kweli. Nchi inapata sifa na umaarufu wake na baraka zake huongezeka kwa ajili ya mambo kama haya ya kidini, hasa kupitia katika mashindano haya makubwa kabisa. Mashindano ambayo haijawahi kutokea ulimwengu kushirikisha watu wengi kiasi hichi ambacho mashindano haya yanapata kushirikisha. Na idadi ya washiriki watakuwa washiriki 20 kutoka barani Afrika. Na mshindi wa kwanza ambaye hatumjui, anamjua Mungu mwenyewe na waheshimiwa majaji watakaohukumu mashindano hayo, lakini taasisi ya Al-Hikma Foundation imemwandalia zawadi kemkem ikiwemo na kitita cha shilingi milioni 20 za Kitanzania pamoja na zawadi mbali mbali.
Mimi tu langu ni kusisitiza kwa Wanatemeke, tunayo heshima, tumepewa heshima ya kuwa waandaaji wa shughuli hii. Uwanja huu wa Taifa uko ndani ya wilaya ya Temeke. Kwa hiyo nawaomba Wanatemeke wote, bila kujali dini zetu, bila kujali itikadi zetu, na bila kujali rangi zetu, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii, wale wote watakaohusika ndani ya wilaya ya Temeke, nje ya wilaya ya Temeke, mpaka mkoa yote na nchi yote, usalama upo. Usalama upo, nimeweka usalama wa kutosha, na watu wote mtakuja pale na tutashiriki kamilifu bila wasiwasi wowote. Usalama upo wa kutosha.